Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na wewe mpenzi wa Maalim Shabani, ambapo popote ulipo ndani na nje, ukiwa unamfuatilia Maalim Shabani kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Kipindi kilichopita Maalim Shabani ilikuwa ndani ya kipindi cha Eid al-Adha. Mimi sikuwepo, lakini Maalim aliweza kufanya vipindi kwa utaratibu ulio mzuri zaidi, lakini zaidi akimzungumzia mama ambaye aliletwa nyumbani kwake na majini. Huyu mama simulizi yake mwenyewe Mwalimu alielezea jinsi ambavyo alitaka kupata ajali pale barabarani. Nadhani Mwalimu iko hivyo hiyo.
Naam, naam.
Sijaikosea, nikiwa niko mkoani kwenye harakati zetu tena hizi na mambo ya sikukuu yale yakawa yamekuwa hivyo.
Naam.
Nilikufuatilia ukiwa umemzungumzia huyu mama na majini.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru tena na tena kwa mapenzi yake na hisani yake kuturudisha tena. Kipindi kilichopita tulisema kwamba kuna mama aliletwa na majini nyumbani.
Na majini. Sheikh, histori ilinigusa kidogo, na sababu ya kunigusa histori kwamba ulazimika kuswali suna.
Naam.
Na nadhani raka ya kwanza ulisoma sura mara 35 na ya pili ikawa hivyo hivyo.
Naam, naam.
Kwa nini ulisoma sura ndefu sana hizi mara 35?
Kiufupi kwamba hii sura niliyoisoma ni sura ambayo inawatikisa pia hata wanga na wachawi pia, na ni sura ambayo ni mujarabu sana kwa mashakili kama haya, na ndio maana nilisoma kwa urefu.
Ndio. Ndio. Kama haya. Ndio.
Na kiufupi ni sura pia ya watu majeuri, ni sura ya watu majeuri na mafidhuli.
Majeuri.
Ukiwatandika hizi sura, basi Mwenyezi Mungu anawaonyesha cha mtema kuni. Alhamdulillah, watu shauku na hamu yao kujua nilisoma sura gani na kilitokea nini.
Naam. Nini?
Hapo ndo watu wanapopahitaji. Ndugu yangu mtazamaji, kwamba kila siku twarudia kusema haya majambo, hatuzungumzi tu tunafurahishana. Yani alimradi kwamba mkiwa mnasikiliza mnafurahika, mnasisimka, mnapata ladha.
Sawa sawa.
Makusudio si hayo, watukufu wa Islamu. Makusudio tufundishane na tupate ibra na mazingatio kwamba Mungu aliposema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun, basi hakusema urongo kwamba tumeiteremsha hii Qur'ani ni shifaa na ni ponyo, basi ameyazungumza hayo kwa hakika.
Sawa sawa.
Sasa ndio maana ukisoma Qur'ani kikatokea kisa fulani, basi tunawahadithia watu wapate ibra na mazingatio. Sasa ndugu yangu mtazamaji, tuliishia, mimi niliingia ndani nikaswali rakaa mbili.
Ndio.
Rakaa ya kwanza nilisoma sura hiyo nilisoma mara 35, alafu na rakaa ya pili nikasoma mara 35, jumla ilikuwa ni mara 70.
35. 70.
Watukufu wa Islamu, kile kisa kwanza kidogo nirudi nyuma alafu twende mbele.
Naam.
Wale washirikina na wachawi kipindi walipofika pale, maana nyumbani kwangu kwa juu kidogo, wao walikuwa kwa chini kwenye bonde.
Ndio.
Walipofika pale wale wachawi, yule mama kipindi ametaka kutoka, kipindi wamemzidi nguvu walikokuwa wanamuita yule mama kwanza akawa mimi katika mahojiano yangu atakumuoji kipindi ananieleza kwamba ilikuwaje wao wakastopia pale, wewe ukawa umefika huku na wao wakashindwa kuja hapa.
Kuja hapa.
Yule mama akaniambia ile eneo hawawezi kuja. Unajua ukitaka kuwaweza watu na ukitaka kujua undani zaidi, jifanye kile anachokisema kama si sawa vile. Mimi nikamwambia washindwe kuja kwani pana nini? Ananiambia kwani ustazi hujui bwana. Sema ile eneo hawawezi kuja hata mara moja, ndio maana wameishia pale. Baada ya hapo kipindi anataka kutoka, na kilichosababisha kwamba wao washindwe kuja pale, kwa sababu sisi mara nyingi tunasoma Qur'ani sana pale na tunasoma Suratul Baqara na dua mbalimbali kama unavyofahamu sehemu ya dua.
Sawa sawa.
Ndugu yangu mtazamaji, baada ya pale mimi niendelee nisikupotezee muda. Nilipokuwa nimeingia ndani nikatia udhu na kuingia ndani, niliswali rakaa mbili, nilisoma Alamtara, sura nyingi ndogo sana. Mtu anasema shehe, tulijua leo utasoma surati Ra'd, utasoma Surati Baqara, kiboko ya majini.
Si ndio kiboko ya majini zile?
Nilisoma Alamtara bi ashabil fil lam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Kaifa faala rabbuka hum fi tadhlim tayran ababil tayyib makul.
Hii sura ukiitafsiri ndani humu kuna balaa tupu tafsiri yake. Yule mfalme yule aliyotaka kwenda kuivunja Al-Kaaba, mshanifahamu eh?
Ndio.
Mzee Abu Talib alipokopo ameporwa ngamia wake, akasema mimi nipe ngamia wangu bwana. Akasema wewe kama unaenda kulivunja Al-Kaaba nenda kavunje, mwenye Al-Kaaba lake yupo. Sasa mzee kachanganikiwa, mimi nilijua labda
Akimaanisha labda mwenye Alkaba kule ndo atamhukumu.
atamhukumu au labda yamaanisha kwamba labda na yeye atakuwa mshabiki, sema hapana, usiende kuvunja Al-Kaaba na nini, bora uchukue ng'ombe ngamia kuliko kuvunja. Yaani yule bwana akarudishiwa wale ngamia wake. Alichokifanya mzee Abu Talib ilikuwa nini? Akasema kwamba ya Rabbi, ewe Mungu, wewe ng'ombe wangu mimi nimewatetea, nimewachukua ngamia wangu, na wewe tetea Kaaba lako mwenyewe. Kilichowakuta wale lile jeshi la yule mfalme, anasema tarmihim bihijaratin min sijil, yani tukawapelekea vijiwe kutoka katika moto wa Jahannam, na ndege wamevibeba, vikawa wakiwashushia wale tembo pamoja na wale askari wao. Anasema kaasfi maakuli, walikuwa kana kwamba vile, yani nini ile wanasema mtu katafuna tafuna majani alafu akayatema.
Makul.
Mshanifahamu vizuri? Sasa ni sura ambayo ni mujarabu sana kwa watu viburi, especially hao masahiri. Masahiri wana kiburi kwa nguvu walizowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujiona kwa sababu wanaruka usiku, wanakwenda mji huu, wanarudi, wanaweza kumtumia uchawi mtu fulani, wakamtia maradhi, wakamtia huyu hivi. Jeuri ile basi upeleka kila sehemu. Na mimi nikafikiria nikasema ngoja kwa nikifanye nisome hii sura ya watu majeuri. Nikaingia mimi nikatia udhu, nikaisali na nikasali rakaa mbili, nikasoma Alamtara 35 raka ya kwanza nikasujudu, raka ya pili nikapiga 35 kwenye sijida ya mwisho. Mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu, lakini kabla ya kumwambia Mwenyezi Mungu kama kuna uadui hapa uangamize, mimi nilichokifanya nilisoma dua pale kwenye sijida, nilisoma dua hii: Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shururihim. Nilirudia ile dua kwenye sijida pale chini. Nilirudia, nakumbuka ilikuwa ni mara kama 21 kama sikosei. Nikiwa chini kwenye sijida.
Ukiwa bado hujarudi
Sijarudi, ilikuwa ni sijida ya mwisho. Nikamwambia ya Rabbi, nina kitafsiri ya hii, lakini kwenye moyo wangu nilikuwa na tafsiri pasina kuzungumza. Nikamwambia ya Rabbi, nakuweka wewe kwenye shingo ya adui yangu na najilinda na shari zao. Basi baada ya kumaliza zile rakaa, mimi nikarudi tena kwenye kile chumba changu cha dua. Niliporudi akasema, she, mbio zilizopigwa hapa na wale watu wallahi sijapata kuziona. Nikamwambia zimepigwa mbio kani imekuwaje? Anasema yani kwanza yule bwana yule mama yule akaniambia, wewe ustazi, kuna kitu umeenda kufanya ndani. Nikamwambia sijafanya. Akamwambia sio kweli, kuna kitu ndani umeenda kukifanya. Nikasema sio kweli.
washapata mshtuko ule.
Nikamwambia kuna kitu umekifanya. Kwa sababu yule mama wale washirikina anawaona live. Yaani anawaona hivi. Unajua kuna mtu anasibiwa na mashetani ya kijini, anasibiwa na watu, mara mpaka inafikia muda yani anaonana nao majini mara nyingine live. Akaniambia kuna kitu umefanya. Mimi nikawa nakataa, akasema, nikamwambia kwani kimetokea nini? Yule mama anasema wallahi vimekuja vitu kama vimondo, yani kama mazinga ya moto. Wakawa kama wanapigwa nayo wamekimbia, wengine walikuwa wanaanguka. Anasema hapa unavyoniona unavyozungumza wamesharudi majumbani mwao na washafika. Hicho ndo kitu ambacho kilichokuja kutokea, kama vibondo fulani vilikuwa vinawapiga wale. Sasa baadaye, baada ya kumsomea yule mama, alipomsomea ndo nikaanza sasa kuchukua zile ahwali, nikamwambia ehe, je, kipindi pale ulipokuwa umesimama pale barabarani, ilikuwa anasema pale kulikuwa kuna kundi kubwa, ila hao watu maustazi hao ndio walionisaidia mimi siwajui.
Mpaka kufika hapa kwako.
Tena hapa penyewe mimi sikutembea mwenyewe, walinishika tu hivi yani mpaka nafika hapa. Tena waliniuliza tukupeleke kule, niko nasikia kama sauti zinasema tumpeleke kule, wengine wakawa wanasema mpelekeni hapa, mpelekeni hapa. Ndo mimi nimefika hapa. Mimi nimejistukia tu niko hapa. Kiufupi kisa cha yule mama kwamba mimi nilisoma Alamtara Mara 35, na nikasoma kwa raka ya kwanza na raka ya pili nikasoma mara 35. Kisha kwenye sijida ya mwisho nikasoma hii dua mara 21, Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shururihim. Allah, nilirudia mara hiyo. Basi hicho ndicho kilichotokea kwa wale mabwana.
Mtazamaji ambaye unaendelea kumfuatilia Maalim Shabani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hii ni sehemu ya pili ya mama na majini. Mama huyu aliletwa nyumbani kwa Maalim Shabani bila kujijua analetwa na nani, na Maalim mara tu baada ya kupata swala ya suna rakaa mbili alisoma sura takriban 70 katika rakaa zote mbili hizi, lakini pia alifanya dua akiwa katika sijida, na haya ndo ambayo yameweza kutokea katika sehemu hii ya pili, ukifuatia sehemu ya kwanza ilipokuwa imeishia. Maalim, labda tukiwa tunaelekea mwishoni sasa, inakuwaje watu wanadharau muda mwingine hizi dua ama kusoma walau Qur'an wanapokuwa katika shughuli za kawaida?
Kiufupi dua watu wanatakiwa wasome, na katika kipindi chetu hapa tutakapokuwa tunamalizia, inshallah kama kutakuwa na mtu yupo online utapiga simu moja kwa moja tutasomea ili kuwaonyesha muujiza wa Qur'ani.
Naam. Naam.
Tuonyeshe muujiza
Itakuwa vizuri zaidi.
kuonyesha muujiza.
Ni kuna swali tu mtazamaji, wakati mwalimu hapa anaendelea kufanya kile ambacho kinawezekana hapa. Hii ni dua ya moja kwa moja sasa, na bila shaka dua hii itakuwa loud speaker. Utaisikia moja kwa moja kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania, huyu akifanyiwa dua. Tusidharau dua, mimi ama wewe, tusidharau dua, tufanye dua, tusome Qur'an.
Ngoja tumsikilize hapa huyu bwana naona ni huyu. Haya, wacha tu tumsikilize. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hapo upo mubashara na Maalim Shabani. Tunataka tufanyie dua kwa sasa hivi. Hapo kwenye mwili wako nini cha kusibu, yani katika mwili wako, yani kinachouma sasa hivi?
Mimi tunaenda mbio tu.
Mwili waenda mbio,
Moyo una yaani naona moyo unadunda.
moyo kama unadunda, sio? Haya, sasa chukua mkono wako wa kulia, kamata kwenye moyo wako, alafu tutasoma hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu atakupa afwan, na kwa sasa hivi inshallah hiyo hali itakuondoka biidhnillahi alkarim inshallah.
Haya, inshallah.
Haya, tayari eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في صدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا رب الناس أذهب الباس، اشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد، ارفع عنا كل تعب شديد، واكفنا من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العديد، واجعلنا نورا من نورك وعزا من عزك. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moyo bado waenda mbio?
Yaani umestop kwa saa, alhamdulillah.
Mashallah. Moyo anasema umestofu, alhamdulillah. Kuna kingine kinachokutatiza kinyume na huo moyo? Yaani kinachouma sasa hivi, labda kichwa, labda macho, labda tumbo, labda lolote linalouma kwa sasa hivi?
Sasa
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akufanyie wepesi, akulinde na mashakil. Huyu dada yetu inshallah alitupigia simu kwamba ana mashakili ya kusibiwa na moyo waenda mbio. Tumemsomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na anasema moyo wake umestopu kabisa. Watukufu wa Islam, hapa ndipo tunapopata muujiza wa Qur'an. Qur'ani muujiza, sio usharifu. Mimi sina usharifu, sina karama yoyote na wala sina utukufu kuwapita nyinyi watazamaji, ndugu zanguni wapenzi watukufu. Nasema hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamsomea mtu na Mwenyezi Mungu anamfanyia uwepesi. Jazakallah khairi, tunakushukuru sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakutana kipindi kijacho inshallah taala.
Haya, asante sana, kila la heri inshallah.
Shukran, jazakallah khairi. Haya shekhe, wacha tusubiri wengine hapa kama watakuwepo.
Mtazamaji ambaye unafuatilia hii, haya ni maajabu ama muujiza wa Qur'an kama hivi ambavyo umeweza kusikia. Ni mtazamaji huyu akienda mubashara wakati tuko ndani ya kipindi, ametuma message hapa kwa maalim na maalim akampa nafasi ya kujiandaa vyema vile ambavyo inatakiwa. Hata wewe ambaye uko nje ya Tanzania, uko ndani ya Tanzania, uko nje ya Dar es Salaam, lakini unahitaji dua kama hizi, basi wasiliana na Maalim Shabani kupitia namba za simu hizo ambazo ziko hapo biidhnillah. Yeye anasema sio daktari, sio mganga, sio Mungu, lakini tu anatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kuweza kukupatia sahil ama kukupatia tahfifu ya kile ambacho unaumwa nacho. Narejea kuambia tu endelea kufuatilia mitandao hii ya kijamii kupitia zile ambazo unajaribu kumwangalia Maalim Shabani, bila kusahau Maalim Shabani Online TV, YouTube, Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp, lakini pia unaweza ukamtafuta moja kwa moja kupitia namba za simu hizi hapa chini, bila kusahau tukiwa na washirika wenzetu katika mitandao hii ya kijamii Kuru Online TV, nao wakiwa wanapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Subscribe, like, share ili uweze kuyapata haya. Nikushukuru kuweza kuungana nasi katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Maalim, kuna lolote unataka kumalizia hapo?
La kumalizia, yani kesho Allah akitupa nguvu saa baada ya asri nafikiri ya Tanzania.
Naam. Tayib. Naam.
Yani kesho Jumaa ngapi?
Kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi.
Tayib.
Kesho Jumamosi, yani baada ya saa 10, yani tuseme saa 10:30 ya Tanzania.
Naam. Naam.
Tutakuwa tena mubashara moja kwa moja inshallah. Tutakuwa tunafanya vipindi vyetu, watu wapige simu kwenye muda huo na wapate muda wa kueleza yale mashakili yao, na tutawasomea kama tulivyomsomea binti huyu hapa aliyotupigia simu, aliomba na sisi tukawa tumemsaidia.
Tayib.
Kwa hilo tu tulitaka tuwafahamishe ndugu watazamaji.
Mtazamaji, haya majambo yanaendelea biidhnillah, kama ambavyo umemsikia maalimu hapa, tutakuwa tena mubashara akisomewa mwingine dua. Yawezekana hata wewe nawe ukapiga simu ndani ya kipindi. Vyema, endelea kufuatilia basi ujue labda kwa Tanzania watu ambao wanahitaji dua, maana Watanzania tuna siku yao maalumu ya dua. Siku za Ijumaa kama hivi na Jumamosi zaidi tukiwa tumewalenga watu wa nje ya Tanzania. Nikushukuru, subscribe mitandao ya kijamii, endelea kumfuatilia Maalim Shabani Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie wabillahi taufiki.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan.